Sawa bwana, we mfanya biashara Kariakoo yako, kutana hapo ili muweze kuona namna gani mnaweza mkajenga mkapiga vizuri mastori na vitu kama vile pale. E bana, Tony, walk it, talk it.
Yeah. Talk it.
Migos wale pale, na Migos bana walikuwa wanaongozwa wakiwa wako watatu. That time alikuwa mwamba anaitwa Quavo, Offset pamoja na Takeoff, kundi ambalo lilidebut mwaka 2008 mpaka mwaka 2023 ndo yani limeishiaishia, hatujasikia tena kazi mpya za kundi la Migos, kundi ambalo lilikuwa linajumuisha watu watatu ambao ni ndugu kabisa, na sasa hivi mmoja wao hayupo tena duniani, na tunakumbuka mazuri mengi ambayo ameyafanya.
Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Yeah.
Kuna lipi la kuweza kutu connect kuhusiana na kundi hili ambalo lilikuja kutokea maeneo ya North Atlanta, sehemu ambayo ndio inaaminika kwamba ni sehemu ama tunasema kitovu cha trap duniani.
For sure.
Umeelewa vizuri?
Yeah, man.
Na kulikuwa kuna mpambano mkali sana kati ya watu ambao wanafanya trap back in the days kuhusiana na kati ya kundi la Migos, sijui TI huko, sijui umeelewa bwana vizuri.
Yeah, man. Yeah.
So kipi ambacho unaweza ukatu connect kuhusiana na Migos?
Yeah, leo ni Alhamis TBT throwback. Kwa hiyo sio mbaya kama tukikumbushana kidogo Migos na unyama ambao wameufanya. Kiukweli hawa jamaa bana wamefanya kitu noma sana. Kibongo bongo. Okay, duniani pia hata kibongo tunawaita game changers.
Ngoja sikia kibongo bongo.
Unajua zile?
Dunia kaka.
Yeah.
Bwana.
Bongo pia tunaitumia sana hiyo momo, si ndio?
Yeah.
Game changers.
Yeah.
Yes.
Yeah, so Migos ni game changers big time. Na mimi Tony 16 nina definition yangu tofauti ya hili neno naenda kulisema.
Oh yeah.
So wewe Traveler Momo na unayetazama sasa hivi Crown TV, unayesikiliza Crown FM,
Okay. Yo, tuko live pia kupitia Crown TV by the way.
exactly,
Oh yeah.
Oh yeah.
inawezekana nawe ukawa na definition yako tofauti. Mi kuna kitu kinaitwa legend.
Oh yeah.
Mi legend kwangu sio kwamba mtu anatakiwa amefanya miaka mingapi sijui kitu chake mamiaka na miaka ili nimuite legend.
Yeah. Okay.
Okay.
Mtu anaweza kawa amefanya kitu muda mchache, miaka yake kadhaa, mitano, minne, unaelewa, sita, ila impact, kitu alichokitengeneza kwenye kazi yake kwa huo muda wake mfupi au mrefu, ndio unaweza ukaniambia mimi nimwite legend au so legend.
Oh yeah. Kwamba legend au vipi?
Oh, yeah.
So kwa upande wangu mimi Migos hawa jamaa ni legend, kwa sababu end of the day there is no Migos no more. Lakini kwa pale walikuanzia hadi walipoishia, impact walioitengeneza kuanzia
Yeah.
Ni kubwa.
huko Atlanta unakosema home kwao, Marekani nzima na dunia kwa ujumla.
Yeah.
Mi 2016 naomba niseme tu kwangu mimi Migos ni legend.
Oh yeah.
Kwa hivyo marehemu Takeoff na Offset kwa pamoja as Migos, kwangu mimi nasema ni legends, kwa sababu nimesema leo ni TBT, nataka niwape facts kidogo kuhusu Migos.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Natoa facts chache tu, facts kama tano Momo.
Kabla hujatoa fact, nataka nikuulize kitu kwa sababu umesema Migos ni legends.
Yeah.
What?
Mimi kwa upande wangu,
Yes, sawa. Migos ni legends. Kwa upande wako,
Mawazo yako yaheshimiwe.
asante.
je, Migos ni legends kama kundi ama hata ukimtoa mmoja mmoja bado you can still call them legends?
No, ndio maana nimesema collectively. Kwa hivyo Takeoff, Offset kwa pamoja ni Migos.
Wow, take off.
Ah, ili kundi.
Kwa sababu kwanza mimi naweza nikaa namuelewa Tony kwa namna moja, japo kwa sio mtu wa kumuelewa sana, kuna vitu ananichanganyia mafaili.
Yeah.
Unanielewa bwana? Kwa sababu hilo kundi limeanza pamoja na wameachana baada ya mmoja kufariki.
Yeah.
So means hata kwa mmoja mmoja akianza kuhesabia huo mwaka ambao ame connect na kundi mpaka kundi linaenda kuyoyoma, the legend pia.
Of course. Yeah.
Na okay.
Travelers.
That's according to mimi.
Ila mimi crew as crew ni legends kutokana na vitu ambavyo wamevifanya.
According to you unataka kama kundi ndio utaita legend.
So kitaalam ni kwamba mi legend sometime na define kwa impact, legacy, nini ambacho jamaa wamebadilisha kwenye jamii, kwenye vitu ambavyo wanavifanya imebadilisha nini, umenielewa?
Okay. Yeah. Yeah.
In a
Okay.
Okay.
positive way, lakini umenisoma.
Oh yeah.
So kwangu mi Migos ni legends. So nataka nikupe facts tano kuhusu kundi la Migos kuanzia limeanza hadi leo hii lipo tena, lakini bado tuna vibe na kuball na kazi ambazo wamezifanya miaka mingi iliyopita. Kwanza kabisa Migos ilianza rasmi ilikuwa ni mwaka 2008.
Yeah.
Ndio Migos kama Migos sasa wenyewe walikaa chini na kuamua, okay, you know what, exactly, let's do this, and of course walifanikiwa big time kwa upande wao.
Debution time. Definitely.
Mwaka 2008 Migos ndo walianza kufanya kazi pamoja na mwisho wa siku walifanikiwa kwa upande wao, sijui umenielewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Migos walifanya vizuri sana kupitia ngoma kubwa mbili ambazo ziliwatambulisha big time.
Oh yeah, worldwide.
Exactly. Kuna ngoma inaitwa Versace.
Umenielewa?
Yeah.
Ile noma kabisa, like
Noma sana.
Mm-hmm.
iko hapa pia ubalozi wakapata deals kutoka Versace Company na vitu kama hivyo.
Yeah.
So ilikuwa na mafanikio makubwa sana, watu waliwajua. Watu waliwajua.
Yeah.
Lakini baada ya Migos kuachia Bad and Boujee,
Woo!
Mm.
ndio watu sasa wakasema
Bad and
Ah, woo, woo.
oh, kumbe kuna wana wanaitwa Migos.
bougie. Yeah.
Yeah.
Umenielewa? Hapo ndani pia Lil Uzi Vert pia alishine kinoma,
Yeah.
Yeah.
verse lake la kinyama kinoma, oh, hey, hey, umenielewa?
Please, God.
Mm. Yeah.
So
Nani is no bana nataka kuisema hii muziki ya baba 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 baba.
mambo rap.
Ah, what?
Yeah. By the way, ile style walikuwa wanafanya Migos inaitwa mambo rap.
Okay.
Yeah, mambo rap. So kwa nini nitakwambia ni legends? Umeona kitu kama unachokisema, Snoop ni miongoni mwa wasanii au legends ambao mara ya kwanza kabisa walitoka front na kusema hawawaelewi Migos wanachokifanya.
Mm.
50 Cent anasema cut this shit off.
Sijui umenielewa?
Mm.
Lakini Migos, I mean Snoop mwenyewe baadaye, baada ya jamaa kuendelea kufanya kile walichokifanya na kuprove kwamba yo, this is the way to go, this way, Snoop mwenyewe akasema you know what, na wakubali Migos.
Yeah. This is what, yeah.
Oh yeah.
Sijui umenielewa? So hiyo tu inaonyesha ni namna gani legends, kwa sababu kuna mindset ilikuwepo kwa watu kuhusu aina yao ya kurap,
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
ila baadaye wakaongeza unyama. End of the day wale watu waliokuwa wanawapinga wakawaelewa, kitu ambacho kinanifanya niwaambie wao ni legends.
Mm.
Nina swali moja ambalo huenda kuna mtu mwingine anataka akuulize, anajifikiria kichwani na mwakilishia mwana fulani kutoka maeneo ya ndani ndani pale Masumbwe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Yule mwana ananiulizaje? Ananiambia Traveler, sema na moyo wako. Kundi la Migos wako watatu, Takeoff, Quavo na Offset.
Yeah. Na Offset.
Offset ndo ana bang sana yule mtoto anaitwa Cardi B.
Card. Yeah.
Au vipi bana? Hatari sana.
Mm.
Tumwache Offset. Anasema lakini hili kundi na watu watatu. Lakini kwa nini mmoja ndo alikuwa anaonekana kushaini sana, kushirikishwa sana kwenye magoma mengi sana ya wana mbalimbali kama kina DJ Khaled, kina nani, bwana Quavo.
Afu umeona hilo swali ni miongoni mwa zile facts tano ambazo nilisema nazitoa kuhusu Migos.
Mm.
Oh yeah.
Mm.
Kuna kitu kimoja, Takeoff anatajwa kama key of the group,
Okay.
Okay.
like funguo ya kundi.
Mm.
Alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye kundi kutokana na nafasi yake muhimu sana kwenye hilo kundi, kwa sababu Takeoff ndio yule mtu aliyewa convince Quavo na Offset kufanya game ya music, sio?
Na Offset. Okay. Oh yeah.
Umenielewa?
Okay.
Na hiyo ambayo Snoop alikuwa haielewi, hiyo aina ya rapping, mambo rap, Takeoff ndo anasimama kama pioneer wa hiyo style, yeye ndo alianzisha pia, sio?
Mm. Mm. Okay.
Umenielewa?
Mm.
So Takeoff kwa sababu yeye ndo key of the group, yeye ndo alikuwa anapanga role za Offset, utakaa hapa, Quavo utakaa hapa.
Mm.
So Takeoff ndo aliyemtengeneza Quavo kuwa mtu wa kuimba chorus
Okay.
Okay.
kwenye crew.
Mm.
Ni mpango ambao umetengenezwa na Takeoff ndo aliyemwambia Quavo, wewe utakuwa unafanya zile hook, tuta rap, itapigwa chorus, kuna vile vihook pale katikati, wewe utatisha navyo.
Mm. Mm. Okay.
Takeoff akamwambia Offset, wewe ndio utakuwa unapiga mishindilio, yani unakazia. Ukifuatilia Offset magoma, kwa mfano talo Bad and Boujee, ukisikia zile sijui
We.
Yeah.
sijui
Yeah.
Mm.
nini, hiyo ni role ambayo alikuwa ametengenezewa na Takeoff kwamba oya,
Yeah. Okay, okay,
Mm.
wewe utaipiga hiyo.
okay, okay, okay. Tuck, tuck, okay.
Takeoff unyama wake mkubwa mwingine alikuwa ni mwana ambaye yani the guy can rap, ana uwezo wa kurap dakika zako 3, 4, 5 bila kupumzika.
Mm. Mm.
Ile pumzi aliyokuwa nayo Kanye, unajua Kanye ni mnyama sana kwenye hizo,
Yeah, yeah, exactly.
Tu fulani hatari sana.
sio kurap haraka haraka, no, kurap muda mrefu bila
Mm.
Kama wale madogo wa jana hapa wawili kwenye vina mezani.
kupumzika, kuvuta pumzi, sijui umenielewa? So Takeoff anatajwa kama mtu ambaye alikuwa na uwezo huo, anaweza akaspit kwenye beat mwanzo hadi mwisho, amekaa hivi tu asigeuke hata hivi.
Yeah. Mm. Yeah.
Umenielewa?
Mm.
Takeoff alikuwa na huo uwezo. So kwa nini Quavo alikuwa anaonekana ana shine kwenye ngoma za wasanii wengi zaidi?
Mm.
Ukisikia wimbo chorus ni key, yani wimbo hata uwe mkali vipi, kama chorus mbaya, hiyo ngoma inaweza isifanye vizuri.
I'm the one in the good now.
Kuna asilimia kubwa sana ya ngoma kutokufanya vizuri hata kama verse ni kali, kama chorus ni mbaya.
Mm. Mm.
Yeah.
So Takeoff alimpa hiyo role Quavo ya kuwa anafanya chorus and he was killing.
Yeah.
Alikuwa anaua, hooks zake anaua pia. Kwa hiyo kundi linavyozidi kuwa kubwa, alikuwa ana shine sana kwa sababu he was a frontman.
Mm.
Walimtengeneza kama mtu ambaye analitanguliza kundi mbele, at the face of the crew.
Yeah. Group. Yeah. Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Yeah man. So Takeoff ni unyama ambao ye aliutengeneza huo kwenye kundi la Migos. Fact nyingine kuhusu Migos ni kwamba Takeoff, I mean Migos, Takeoff kabla ya kuanza kuimba, crew as Migos kabla hawajaanza, hawa jamaa walikuwa wafanye mziki.
Oh yeah.
Migos walikuwa ni vijana fulani hivi, kwanzia wadogo of course walikuwa ni Wanyamwezi. Marekani WWE, WrestleMania, wrestling, unajua mieleka na nini ni
Yeah. Wrestling.
Miereka wazee wa.
kitu kikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
So wale jamaa mara ya kwanza walikuwa na dream ya kuwa wanamieleka Migos
Mm. Yeah.
Okay.
kabla ya kuwa wasanii.
Okay.
Ila walikuwa wanaenda kwenye zile battle sasa za utotoni kitaa na nini.
Yeah.
Kila wakienda crew yao wenyewe walikuwa wanapigwa. Sijui umenielewa?
Yeah.
Walikuwa washine kwenye hizo ring sasa za mieleka.
Oh yeah. Hapo utotoni.
Mm.
Wanajitafuta.
Okay.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa Takeoff kuna kitu kwa kinamuumiza, kwa nini kila siku tunashindwa?
Mm.
Takeoff. Kwa Takeoff ilifika time wanaye wanamwambia twenzetu basi kwenye mieleka, yeye haendi, anakataa, anabaki home.
Okay.
Kubaki nyumbani kwa nini? Kwa sababu alikuwa afurahishwi na wenyewe kushindwa kila siku. Kwa ile kubaki kwake
Mm.
Why we lose?
home, yeah, ile kubaki kwake home alikuwa anasikiliza magoma ya hip hop.
Mm.
Akaanza kutengeneza taratibu hiyo style yake ya mambo rap. Alikuwa anatengeneza kitu gani tofauti ambacho naweza tukakitengeneza kwenye rap na tukaonekana watu wa tofauti kabisa, ili tusiwe wale wale wa kushindwa kama tunavyoshindwa kwenye mieleka.
Mm.
Oh yeah.
Ndio akabuni hiyo mambo rap. Kwa by time kadri muda unavyozidi kwenda, akaanza kuwashauri wenzie kwamba oya, kwa hivyo si mieleka hatuwezi, wachake na John Cena.
Tufanye rap. Ah, hapo sasa unanikumbusha ile kauli inasema mafanikio yako yako upande wa pili wa hofu yako.
Mm. Yeah.
Umenielewa sijui?
Exactly.
Kwa hiyo akamwambia tuingieni huku, akaconvince wenzie na wakaingia kwenye crew, wakaanza kuimba. Hapo wakaanza kujiita kama Polo Club. Hakuna Migos kipindi hicho.
Okay.
Definitely.
Sijui umenielewa?
Mm.
Migos before ya kuwa Migos walianza kujiita Polo Club.
Okay.
Polo Club kitaalam, Polo Club ni sehemu fulani hivi anauza ma cocktail, manini vibe yani.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo akaanza kujiweka humo.
Mm.
So baada ya hapo wakakubaliana late 2008 wakaanza kufanya kazi zao.
Okay.
Migos wanatajwa kama mwanga au afueni ya trap music ndani ya Atlanta baada ya wakongwe kufanya yao wakina T.I.,
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
wakina Gucci Mane, Young Jeezy na watu wengine.
Mm.
Oh.
Kwa Migos ile mambo rap kuteka trap kufanya vizuri, wakawa wanaonekana sasa kama kings wa trap Atlanta new generations.
Yeah.
Kwa bwana hawa hapa sasa ndo kina Young Lunya.
Na wametoka wakina Lil Baby, wasanii wengine kibao ambao walikuwa wanafanya aina ya muziki waliokuwa wanaifanya na namna walivyokuwa wanadeliver Migos kwa sababu ya impact yao. That's why I call them legends, kwa sababu wamebadilisha vitu vingi sana.
No. Okay.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Haya, hapa sasa hivi tuna only dakika moja kama na nusu hivi.
Yeah.
Nakupa hiyo kutumalizia sababu mbili za msingi. Manake
Sababu mbili za msingi ni kwamba Quavo
yep.
Mm.
alikuwa ndio mkubwa katika Migos yote
Yeah. Mm.
Yeah.
kiumri, Offset mdogo, Takeoff mdogo.
Yeah.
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 Kwa hivyo alikuwa anamzidi Takeoff miaka 3.
Mm.
Ni wadogo lakini alikuwa amemzidi miaka 3 tu Takeoff.
Mitatu.
Sio, umenielewa?
Mm.
Takeoff ni mtoto wa dada yake na Quavo.
Mm.
Ko ni nephew, yani ni ndugu kabisa kabisa.
Yeah. I did hear kwamba wana relate hawa watu.
Umenielewa?
Yeah.
Quavo na Takeoff ni ndugu kabisa,
Yeah.
Yeah, I know that.
biological. Umenielewa?
Yeah.
Yeah, man.
Lakini Offset ni mwana ambaye kwao ni cousin, ila sio biological cousin kwamba wana undugu huo hadi ubinamu, ila ni watu ambao toka wakiwa wadogo walikuwa pamoja vile vile watatu, wanakula pamoja, wanaenda sana mashuleni pamoja, mishe mishe zao, na wamekuwa wote pamoja kitaa kimoja.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ule ukaribu wao uliwafanya hadi wazazi wao waunganike, wawe kitu kimoja. Kwa hiyo hata ukifuatilia picha au videos za zamani, unajua wenzetu Unyamwezini wana utaratibu wa kufanya documenting
Yeah,
Yeah.
ya vitu vya watoto wao.
definitely.
Hata ukiangalia picha za udogoni Migos ni wana fulani ambao kwanza haya mabling bling, sijui mavyeni, sijui manini, wakiwa wadogo na walikuwa watatu pia.
Yeah. Mm.
Wana wananyuka tu wewe.
Na baadhi ya picha utaona ipo Takeoff na Quavo kwa sababu ya undugu ule, lakini kuna baadhi ya picha moments wapo wote watatu na Offset.
Mm. Undugu ule.
Mwaka 2022, bahati mbaya zaidi, mwezi kama huu tarehe 1 ndio Takeoff
Yeah.
Ali.
alipigwa risasi.
Yeah.
Oh.
Alikuwa anacheza dice game, japo Quavo alikataa kwamba walikuwa wachezi dice game, ila ilitokea hivyo akapoteza maisha.
Mm.
Mwaka 2023 Takeoff, I mean Offset alidondoka zake pale Hot 97, yeah, kufanya interview na Funk Flex,
Yeah.
Tani, oh, one of my best
na hapo ndo exactly, na hapo ndo akatangaza officially kwamba kama Takeoff hayupo hai,
Mm.
means
maana yake there will no be
Migos.
Niggas.
again, kwa sababu Migos Ni watu watatu.
Is about yeah. Hapo
Bana,
Umenielewa?
hapo nina
Na Migos
noma sana.
swali.
kitaalam alikuwa ni take off.
Hatuna muda saizi.
Hatuna muda lakini na swali kidogo.
Swali lako la mwisho, Momo.
Yes, unaposema kwamba Migos ni watu watatu, kuna hizi story kwamba kuna watu wengine wawili.
Yeah. Yeah.
Kati ya hawa wawili mmoja wapo ilibidi naye awe part of Migos.
Yeah.
Skipper the Flipper na Rich the Kid.
Yeah. Yeah.
What happened?
Bana, hiyo story ni ndefu sana, muda wangu hauniruhusu kiukweli hapa.
Basi kama muda uruhusu Traveler, naomba hiyo story ya Momo
Oh yeah.
Yeah.
yao watu ambao wanahusishwa kuingia kwenye Migos niitengeneze, niiunganishe na story ya boss kutoka Quality Control ambaye alikuwa anawasimamia na mishemishe ambazo zilitokea baada ya kundi kuvunjika, namna walivyokuwa wanamzingua Offset kumpa zile royalties za kazi zake,
Oh yeah. Oh! Kwa nini unaleta utamu mwishoni wewe? Oh yeah, true.
Okay.
kumruhusu afanye kazi zake za solo, na chanzo kwa nini Migos ilidondoka, kwa sababu Cardi B
Okay.
Oh yeah.
anatajwa kama source ya
Oyo.
Na hapo
kumshauri Offset adondoke Migos.
na mimi nakuomba hapo hapo Imam, watu wa quality control
Hapo hapo
Yeah.
kesho ukija utueleze kwa nini umekuwa na changamoto nyingi sana hasa kwenye kuwapa royalty sana wasanii. Kesi zao zimekuwa nyingi kinyama, yani nyingi kinyama.
Basi hao wana ndo waliosimama kidete hadi Migos wakasimama. Nitakuja kukupa kisanga chao, lakini kesho inabidi mjue wanangu, Kombinenga is back.
Combination is back. Bana bana.
Combination imerudi.
Yeah, no, sisi kesho bana tutakuwa maeneo ya Kinondoni pale kwa Man Water kwenye studio yake ya Combination Sound, wakati tukipiga story pale.
Yeah.
So kesho The Throne itaruka kutokea Kino Klein Kinondoni na mastori yatakuwepo mob.
Yeah.
Leo tulikuwepo hapa. Nafikiri nikikuacha na dundo hili hapa.
Lipi?
Ili dundo hatari sana. Hapa kuna mtoto wa Komoro
Okay.
Okay.
ambaye kakulia Unyamwezini, Montawise
Okay.
Ha, ha.
Montana, kamleta Chris Breezy ambaye anadondoka South Africa December, alafu kawaweka Migos hapa katikati, alafu dundo likaitwa Moses. Tukimaliza nalo kuna nini kingine?
Anakwambia I feel like Moses. What you feel like?
Hey, what you feel if I feel like Moses bana?
I feel like Moses. Noma.
Bana, tulikuwepo sisi till tomorrow. Bye bye.
Combination imerudi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.